Ah. Hey, hey, hey. Hey. Ah. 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 Yeah. Mbwa nyie.
Maji, maji.
Abe.
Jamani, sina kuita mke wangu mbona hivyo lakini?
Nakuja mume wangu. Eneo kiita. Abe.
Tulia kwanza sasa. Haya vitu juu juu namna gani?
Ai. Niambie mimi mpaka sasa jana kazini mama.
Unajua ukiona mpaka saizi sijaenda kazini kuna tatizo.
Mm.
Kachichi kanipigia simu.
Mm.
Hivi yuko njiani anakuja. Wametofautiana kidogo maneno na mwenzi Kingotoli. Kwa hiyo waje hapa niwasikilize, alafu baada ya hapo ndo nijiandae niende kazini.
Hawa nao waishi makelele kila siku.
Mke wangu unajua tena vijana mambo mengi. Si unajua?
Ndio hivyo, na ukiwa mwenyekiti inabidi tu unanili. Uzingatie.
Ni kweli. Mimi sasa na wewe hajakunywa chai bado eti?
Mimi ana shida. Kasha kunywa au kasha kunywa.
Mbona hivi? Sasa hebu nisaidie maji ya kunywa bwana.
Ah. Unataka baba?
Njoo. Mwanangu huyo. Mwanangu huyo. Mke wangu unachangamka basi. Ah. Kachichi.
Naam mwenyekiti.
Kingotoli.
Naam mwenyekiti.
Hivi nyinyi watu wawili nyinyi mna shida gani? Maana yani azipiti siku mbili tatu. Yaani wewe unaweza kumleta huyu. Na wewe unaweza kumleta huyu. Kwani hivi Kachichi unaweza kanieleza kwamba shida ni nini yani hapa?
Ndiyo naweza.
Ah, nakusikiliza.
Bwana mwenyekiti, samahani kwanza kwa kuchelewesha, kwa kula muda wako, najua una majukumu yako.
Bila samahani.
Lakini mimi natishiwa amani na bwana Kingotoli.
Ndio.
Familia yangu haina amani. Mimi sina amani, sielewi ni nini ambacho nimefanya kwa yule bwana mpaka imefikia wakati ananiambia anaweza akanikata mpaka masikio. Eh? Kwa hivyo sina amani kwa sasa, wakati wowote naweza mimi nikatekwa, nikapotea pasipo kujulikana. Ndio maana nimeona hili swala nilifikishe kwenye vyombo vya sheria ili kusudi liwe katika mikono salama. Hivyo ndio maana nimefika hapa umuulize huyu mtu tatizo ni nini mpaka ananitishia mimi amani.
Sasa Bwana Kachichi, nimekusikiliza. Pia umefanya jambo zuri sana kuja katika vyombo vya sheria.
Naam.
Bwana Kingotoli, nadhani mwanzo umemsikia.
Naam mwenyekiti. Nimemsikia vizuri.
Labda naweza kanieleza kwa ufupi kwamba shida ilikuwa ni nini?
Mwenyekiti, mimi kwanza ni mlinzi wa Salma. Salma ni mke wa Shinondo. Shinondo kanipa mimi ulinzi kwake, nimlindie mkewe. Si mimi nielewa bwana mwenyekiti?
Nakusikia.
Sasa huyu nimewafuma karibia mara kibao guest na mke wa Shinondo.
Mimi
Na nimeshukuru Mungu yeye mwenyewe ndo tumekutana njiani. Kanisimamisha na nikamwambia kabisa, bwana, ukiendelea na tabia hizo na kupangusa masikio. Mwenyekiti, unajua kazi ya ulinzi ni ngumu.
Sasa Bwana Kingotoli, hata kama wewe ungepewa umlinde nani, sawa, hii ni kazi yako, lakini ulichokosea wewe, ili kosa lako unajua liko sehemu gani? Kitendo cha kumwambia huyu bwana nitakukata masikio. Yaani kitendo cha kumwambia huyu bwana nitakukata masikio, hiyo kauli achana nayo kabisa. Nimekusikiliza na wewe nimekusikia. Sasa wewe unalalamika kwamba familia yako sijui inakosa amani, sijui wanakutishia, sijui nini. Kumbe sasa nimepata uvumbuzi kwamba chanzo cha matatizo haya yote wewe unatembea na mwanamke wa bwana Shinondo.
Naam.
Na huyu bwana amekukuta geti zaidi ya mara tatu. Kweli au si kweli?
Hapana mwenyekiti, hilo swala si la kweli hata kidogo. Na kama ningefahamu ni hivyo, basi ningefika mapema sana kwenye hili swala, kwa sababu inaonekana swala hili ni baya. Hawezi kunisingizia mimi natembea na mke wa mtu.
Ah, bwana Kachichi, mimi nikiwa kama mwenyekiti, labda tu kwa ufupi kwamba hili swala bwana, Hapa siwezi kuliamua bila ya kufika hapa mkewe Shinondo na Shinondo mwenyewe.
Naam, naam.
Kwa hiyo bwana Kingotoli, naomba muende kesho mapema asubuhi, mtarudi tena hapa tukiwa Shinondo, mkewe na wewe mwenyewe, ili tujue ili swala tunaliweka vipi, kwa sababu nyinyi kwanza ni vijana bado, afu inakuwa haipendezi yani, mnakuwa muda wote yani vurugu vurugu, yani haipendezi kabisa. Sisi tumeelewana
Tumeelewana bwana mwenyekiti.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa vizuri tu. Ila tuzingatie muda.
sawa? Kwa hiyo mnaweza mkaenda
Shukrani mwenyekiti kwa muda wako, na ombi langu kwako, hakikisha swala hili unalifanya kwa haraka ili kusudi lisije likafika pabaya zaidi.
bila shaka bwana.
Asante mwenyekiti kwa muda wako.
Bwana Shinondo, mimi nimekuita hapa bwana na mkeo, nilipata malalamiko kutoka kwa bwana Kachichi.
Naam.
Naam, naam.
Bwana Kachichi amekuja kunilalamikia kwamba bwana huyu amemkuta mkeo, so mara moja wala mara mbili, mara hizo sio, unanielewa? Kina guest. Kwa hiyo mimi nikasema hili jambo siwezi kuliamua pasipo hawa watu kufika, namtaka hapa wepe Shinondo pamoja na mkewe ili aje anithibitishie hili jambo ni la kweli.
Ndugu mwenyekiti, huu kweli mimi ni mlinzi wangu.
Naam.
Kama unavyofahamu mimi kazi zangu ni za kusafiri safiri Rwanda, Burundi, Kongo.
Jua.
Juzi ni kwa Tabora ndo nimerudi hapa.
Ndio.
Na mimi mke wangu kikweli simuamini. Naongea mbele ya mwenyekiti, simuamini mke wangu.
Mkeo kwamba mkeo. Bila shaka.
Maana kuna vijana wengi waga wanajikatiza katiza hapa na vita vita. Kwa hiyo nikamweka huyu kama mlinzi. Ushafahamu? Na hilo swala kama amekutana na mke wangu guest, hajawahi kuniambia tangia nimerudi kwa sababu hatujakutana. Lakini hilo swala la kusema kumetokea ugomvi hapa bado silijui vizuri. Ndio mara ya kwanza tunakutana hapa. Kwa hiyo hebu tumuulize vizuri huyu na mke wangu, kwa sababu nimekuja naye kama ulivyoniita, tumuulize vizuri. Na kama ni kweli mimi mke wangu nampa talaka hapa hapa. Yaani mbele yako mwenyekiti.
Bwana Shinondo, ndio maana nikasema tuje tuzungumze. Kwanza huko kwenye swala la talaka umefika mbali sana. Umefika mbali sana.
Wewe nakumaindi kinoma mwanangu. Hakuna.
Nini sasa?
Una mind kinoma yani. Yaani hii kesi nakwambia, hii kesi mimi nitasoma hapa kwa mwenyekiti.
Bwana. Subiri, tatizo nini?
Mimi kusingizia natembea na mke wa mtu. Mimi nimekosa nao kutembea nao mpaka nitembea na wake za watu.
Bwana, hebu subiri.
Ha, wewe nakumaindi kinoma wewe.
Hebu bwana, hebu subiri.
Ha.
Hebu pita hivi, hebu pita hivi. Hebu pita hivi. Nini?
Mimi nakwambia ingekuwa inahusu kuchukua sheria mkononi ningekukata masikio hapa hapa.
Njoo huku. Amada.
Ha, nimemind kweli yani.
Tatizo nini sasa?
Nasingizia natembea na wake za watu. Mimi.
Hali kusingizia nani hapa?
Huyu bwana si huyu, si huyu bwana si huyu.
Sawa sasa mimi hapa sasa upo katika mikono ya serikali. Mimi ni mwenyekiti.
Ha.
Kaa kusingizia kafanyaje? Kaa tulia, punguza jazba. Hapa ni sehemu ambayo kuongea vitu kama hivyo.
Ha.
Nini sasa?
Na mimi nakwambia hii kesi hapa duniani hata kwa Mungu yaishi, tukikutana tunapigana hata kwa Mungu huko.
Sawa, nimekuelewa bwana Amada. Sasa hebu wewe subiri kwanza.
Unaona bwana mwenyekiti eh?
Sawa sasa hapa kidogo naona ndo naanza
Wewe unaletea mambo yako bwana ya uchawa.
Mwenyekiti.
kupata picha. Hebu sijakupa nafasi ya kuongea. Tulia bwana. Nataka mpaka sasa tuchukue hatua nini? Sasa shemeji, labda nianze na wewe. Ili jambo la huyu kuwafuma nyinyi guest ni la kweli, sababu ana zaidi ya siku tatu na wewe mumeo hapa kazi zake namjua, mara yupo huku, mara yupo huku. Je, hizi taarifa ni za kweli?
Aseme hapa hapa kama kweli.
Hapana mwenyekiti. Kwanza huyu bwana mimi sijamuona muda mrefu sana.
Huyu
Alafu mume wangu mimi siwezi kufanya hichi kitendo. Nitaanzaje kuchiti?
Ndio.
Hapana, haiwezekani mwenyekiti. Mimi nasema ukweli wa Mungu. Haki ya Mungu mimi sijawahi kuingia na mwanaume yoyote gesti.
unaona sasa.
Mimi na
Si unaona?
Eh bwana Kingotoli, mbona ni kidogo kama linaleta kama kidogo ukakasi kwa sababu huyu umesema kwamba umemfuma guest na huyu. Huyu umemfuma guest na yaani mbona yani hapo wanawake za watu, wanawake za watu. Kwani hata sio labda masingo boy, masingo mama huko mtaani.
Toa uthibitisho.
Una matatizo gani wewe?
Mwenyekiti, naona mnaongea, mnipe hata nafasi ya kuongea.
Hakupenda pesa kuongea nini kama unaongea yani unaongea yani wewe utakuwa ni mgomba. Nitakufa mimi wewe.
Haya, huyo umemwona Kaseni, mimi umeniona wapi?
Yule mkutano.
Mimi nashangaa kaja.
Usinitolee mijicho bwana. Wewe unashangaa wewe.
Ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja, ngoja.
Amada.
Angalia bwana.
Nini Amada?
Ngoja, ngoja.
Hebu tulia.
Sikiliza mwenyekiti. Mwenyekiti tumeona mwenyewe.
Wewe unasingizia tu mabalaa hapa.
Ngoja. Yaani huyu bwana usie, mimi
Hebu subiri.
Wewe kila mtu wewe tu.
nakwambia huyu usie.
Kachichi tulia, Kachichi tulia.
Yaani huyo sio, kila mtu anamsingizia.
Kachichi hebu tulia. Hapa mpo kwa mwenyekiti.
Ha, usinitizame hivyo bwana, usinitizame hivyo bwana.
Amada tulia basi.
Usinitazame hivyo bwana. Ah.
Mwenyekiti, uongozi umekushinda.
Ah, sasa kama ngo tulia, nitakupiga baba sasa hivi, tulia. Haiwezekani yani huyu aje akusingizia wewe. Yule aje aseme wewe, tulia.
Kuna haja gani kuja kwenye mwenyekiti sasa?
Sasa ndio mimi ndo naamua kesi sasa. Unanipangia? Unanipangia? Sheria unaijua wewe?
Mwenyekiti, simuona anakudharau mpaka wewe.
Kwa mimi ninapopigwa hapo unalizika, si ndio hivyo?
Hata kupiga wewe nani hapa? Mimi si nimemshika huyo pumbavu huyo.
Hapo nimekugusa tu hapo.
Tulia hapo.
Hapo wewe nimekugusa tu. Yaani kesi itakuja mwenyekiti.
Amada, Amada.
Kwa mwenyekiti, samani bwana mwenyekiti.
Kesi itakuja tena, nitakupiga. Kwa mimi nitakupiga.
Ina maana mimi na huyu tunatembea na
Hebu subirini kwanza. Unajua mnataka nivue shati.
Ah, wewe acha mambo yako bwana.
Tuonyeshane umwamba, si ndio? Nataka nivue shati tuonyeshane umwamba.
Ah. Samahani mwenyekiti.
kwanza chukua maamuzi kwenye hili
Hebu tulieni basi, tulieni basi.
Mwenyekiti.
swala.
Mimi mwenyewe vinanitoka. Mimi nimempa nafasi ya kuongea huyu. Sasa mara huyu hivi nimsikilize nani?
Anatia hasira.
Tupo kwenye kilabu cha pombe hapa. Hapa siko mwenyekiti. Kwa nini hamtaki kuniheshimu?
Bwana.
Sasa
Mwenyekiti, mimi naondoka na mke wangu bwana.
Kofia hiyo.
Huyu lazima afike kituo cha polisi kwanza. Hawezi akatusingizia sisi mambo kama hayo.
sasa sikiliza. Subiri. Wewe Shinondo, hili swali imeisha.
Wewe mke wangu twende.
Huyu ni mgombanishi. Yaani wewe kama subiri kwanza, hebu tulia tulia.
Yaani wewe rafiki yangu wewe kwa kutugombanisha sisi kweli unataka tuuliwe sisi?
Kachichi tulia basi, Kachichi tulia. Yaani wewe unavyoonekana ni yaani Mwenyezi Mungu amekukosea kabisa kumbe mtoto wa nini wa kiume.
Unataka tuuliwe sisi?
Wewe utakuwa uvae dera bwana. Wewe unataka ni ugombanishi tu.
Kwa mwenyekiti tupe sisi tuondoke na huyu. Huyu
Sasa ngombe mwenyekiti.
Ala.
Huu uongozi haukufai wewe.
sikatusingizia sisi tuondoke naye huyu.
Ala.
Na kama uongozi haukufai, acha mimi niondoke.
Huyu tuondoke naye mwenyekiti, si huyu tuondoke naye.
Na mtu ananifuata mtu wote, mtu ananifuata wote hapa anaonifuata, nampangua masikio.
Wewe
Ah, wewe usikwambie bwana hivyo bwana. Wewe usikwambie bwana hivyo bwana.
hebu nione. Nigeme.
Wewe usikwambie bwana hivyo bwana.
Hebu tulia. Namuweza huyo.
Yeye ananisingizia kesi hapo, ananisimbia mikwala.
Amada. Amada niachie. Sasa niachie, hebu nichie kofia yako.
Mwenyekiti ananisimbia mimi mikwala.
Nisikie kofia yako.
Blaza sasa. Ah, napenda ndizi mjomba, yani.
Karibu. Hizi zimeiva au nini?
Ah, bado hizi hazijaiva, ndio nimechukua kule sasa hivi hapo mpaka ziive nini.
Nusu ati mimi ndio eh? Karibu.
Asante. Ah, sema nini?
Chukua kiti.
Ah, mimi sikai mjomba, mimi naenda naondoka sasa hivi. Si unajua tena sasa hivi hapa nilikuwa na wine nilete ndizi hapa, tunaona kama nilivyopendeza.
Mishemishe, mishemishe. Mishemishe.
Eh, hapa shemeji yako kidogo kaniita.
Subiri kwanza.
Eh.
Jana Kachichi alileta mashtaka yake hapa.
Ndio. Ah, shtaka tena.
Kaniambia kwamba ametembea na mke wa mtu sasa hivi anatafutwa. Sasa wewe kuwa makini ndugu yangu unakoenda huko. Kama unakuwa na mishemishe hizo za wake za watu, ufiki mbali na mke wa mtu ni sumu mno.
Hilo mimi mwenyewe nalijua, mimi siwezi nikatembea na mke wa mtu. Mke wa mtu wa nini? Sasa hivi wasichana wapo kibao.
Angalia usoni naona macho yako yanapepea. Lakini watu waga wanafanya na mwisho wao matokeo ni wanakamatwa. Kuwa makini sana.
Ah, usiwe.
Isije kesi kama jamaa. Kwa sababu yani mambo ni hatari. Sawa, sina nyonyelewa.
Najua. Blaza, usiwe na shaka na mimi. Mimi siwezi nikatembea na mke wa mtu, yani hata siku moja. Eh?
Ah,
Yaani we usiwe na hofu yoyote. We tulia hapa kula ndizi zako nini?
ndio anavyosema hivyo.
Sawa.
Nenda salama, lakini sije kesi hizo.
Haina shida. Haina shida, mimi ngoja niende.
Sasa ukifungua ofisi ya kupaka rangi, mimi pia tu kwanza hapa nilipo sipendi kupaka rangi. Mimi ninachopenda ni kusuguliwa miguu tu basi.
Sasa si ndio umo umo, ndio umo umo. Yaani mimi nitafungua ya kuosha miguu, ukitaka ya kope nitafungua, ukitaka ya nini nitafungua, yaani tutaenda sawa. Lakini masuala ya kushikana shikana kiukweli hapana.
Shida wewe uishiwi vituko.
Hamna, unajua nini? Yaani usipokuwa makini, yaani ukipanda gari utakuta kuna kibao kinakwambia abiria chunga mzigo wako.
Ah, bwana Sumati hilo.
Ah, lenyewe hilo.
Bwana we. Na nywele zako vile vile.
Ndio.
Naona uko na cheupe dawa. Ah, kweli. Ndugu yangu nimekuwa toka kule.
Wapi?
Kule. Niko na yule mwanangu Sumati yule. Unaniteta.
Hamna. Niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu nina taarifa. Unajua bwana, nina taarifa. Mimi unavyoona hapa si unaniona? Yaani siku mbili tunaanza kunenepa. Yaani siku mbili tunaanza kunenepa.
Naona jimu.
Bwana nakuwa milionea mpya. Kwa sababu mtu unaweza ukawa unamsingizia kesi, kumbe ndio unamtengenezea utajiri. Kuna kijana huyu bwana mdogo bwana Kingotoli.
Ndio Kingo.
Bwana Kingo. Kingotoli bwana, wajua kuna siku aliniona hapo na mke Shinondo, akanambia mimi natembea naye. Mimi naweza nikatembea na mke wa Shinondo?
Amekusingizia ama kweli umetembea naye?
Anisingizia bwana, mimi nguvu za kiume sina, natembea na mke wa mtu.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo alinisingizia. Sasa alivyonisingizia mimi sikukubali. Nikaenda kwa mwenyekiti.
Ndio.
Kama mwenyekiti nimezalilishwa, maana kaniaibisha Sasa inawezekana kama mtu wewe unamsingizia kesi, kumbe unampeleka kwenye utajiri.
sana. Yaani unampiga chura teke.
Unampiga chele teke. Sasa nataka anilipe milioni 100. Akaniambia usijali. Umeona akalialia pale, mwingine akatuambia nendeni mtarudi. Umeelewa? Sasa najua hiyo kurudi hiyo ndo kwenye milioni 100.
Bwana sikiliza, hebu subiri subiri. Oya.
Usimshike bosi hivyo. Nishike kwa mahaba.
Wewe vipi tena na wewe? Yaani wewe ulipo milioni 100.
Si wamenisingizia?
Na nani?
Wamenisingizia nimetembea na mke wa Shinondo. Mimi
Kwa hiyo milioni 100 kulipe nani? Wewe vipi?
Namtoa tu uchafu kwenye nywele jamani.
Yeah, kweli.
Hapo ndio kidogo.
Au sio? Yaani umeshasikia milioni 100 tayari umeshaanza kushoboka.
Umeona bana?
Jamani, si nimesema tu namtoa uchafu hapo kwenye.
Unamtoa nini muache? Oya, na hizo milioni 100 zako, naomba uondoke.
Sasa mbona una
Ah! Nini? Alafu
Baba unapiga kama mjeda. Mtu akiona milioni 100 anapigwa.
sasa sikiliza. Mimi nishakupiga hapa, nenda kashtaki tena uje kupata nao milioni 50 bwana, 150.
Ah, wewe mwanangu.
Nakupa nini? Nakupa plan.
Amna wewe mwanangu.
Alafu angalia utakapojisha. Wewe, hebu tulia. Alafu wewe unataka kwenda wapi? Hebu kaa hapa. Wewe vipi?
Lakini wewe mbona unakuwa hivyo? Kwa shida kumtoa nywele? Yaani huo uchafu kwenye nywele basi. Au shida nini hapa?
Yaani wanaketa. Kwa hiyo wewe umeshoboka na milioni 100. Wewe unataka milioni 100?
Wewe unazo hizo milioni 100?
Ah? Sasa nenda. Nenda kafuate milioni 100.
Sasa unaongea kitu ambacho ukielewi. Mimi nimekwambia nilikuwa namtoa uchafu basi. Ah, hizo milioni 100 sijui kitu gani.
Sasa unamtoa uchafu, yeye kakwambia umtoe uchafu. Wewe ushawahi kukaa ukaniambia mume wangu labda una kitu fulani, ushawahi kukaa ukanitoa chochote?